Kizazi cha sasa kina jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba kinashika pembe za mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha kwamba hayo hayatasonga mbali na kuweza kuathiri maisha yao, kwa sababu wao iwapo wanataka kuhakikisha maisha yao ya baadaye yatakuwa mazuri, lazima wao wenyewe wawe katika mstari wa mbele. Na tumewaona vijana wengi wakijitokeza, na kama ulivyowasikia wenyewe tayari wako na mikakati. Katika eneo lile la Nandi, mwenzangu hapa Dominic Tanui wameanza kupanda mianzi ili kuhakikisha kwamba wanalinda eneo lile. Lakini katika kaunti ya Nandi pia tunafahamu kuna kilimo ni moja ya sehemu kubwa ya kitegemezi ama kitegemeo cha uchumi katika eneo lile, na mabadiliko ya tabia nchi haijawasaza wakulima katika eneo lile. Tumeona theluji ambayo imekuwa ikimwagika kwa kiwango kikubwa na ikichoma majani chai. Inachoma majani chai kivipi? Kwa sababu yale majani chai ambayo hayajachunwa yanaharibika yakiwa bado yako shambani. Hii ni athari ambayo inawaathiri vipi wao, Dominic?
Shukran sana. Jinsi vile umesema ni ukweli, na mabadiliko ya tabia nchi kwa namna nyingine imeweza kuathiri haswa wakulima wa chai, na kwa namna mbili, ikiwa tutakuwa na mvua ya zaidi ama kiangazi, imewaathiri kwa njia moja ama nyingine, na hii imepelekea kuweza kuwa na shughuli nyingine ama mbadala wa chai ili kwamba wakulima pia waweze kuendelea kuwa na kipato, na tunasii pia wakulima ili iwapo una chai pia uwe na mbadala labda kama upanzi wa vegetables, mboga, upanzi wa maharagwe.
Mboga.
Na maharagwe pia tumekuwa na changamoto katika kupitiana na mabadiliko ya nchi, na tumeweza kuhimiza wakulima pia wapande maharagwe. Kuna hii maharagwe ya climber bean inaweza kustahimili mvua mingi sana. Tumeweza kuhimiza pia wakulima waweze kupanda hiyo ili kwamba tuweze kuzidi kuwa na mbinu ambazo zinaletea wakulima kipato iwapo mabadiliko ya tabia nchi itaweza kuathiri sekta moja ambayo tumekuwa tukitegemea kwa muda.
Bwana Mithika, ni locally led adaptation ni moja ya masuala ambayo yanazungumzwa pakubwa katika mikutano ya kimataifa. Vipi Kenya tunaweza kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi hiyo na kuwa mstari wa mbele na kuwa na mikakati yenyewe sisi wenyewe ya kujilinda kabla ya athari zifike?
Shukran sana. Kwanza kabisa wacha nivute kutoka nyuma. Kwa nini Local Land Climate Action? Kwa muda mrefu sana tumekuwa na mazungumzo hayo ya mabadiliko ya tabia nchi na yamekuwa tu yakiishia, tunaenda huko mikutano mikubwa mikubwa, tunakuja tunajadiliana, tunangoja mkutano ingine inakuja, meanwhile mambo yanaendelea yakiharibika. Kwa hivyo sasa kama wanaharakati ni sisi tumekuja na huo mfumo. Sisi kama shirika la PACJA ni mojawapo ya yale mashirika yamepiga nduru sana. Ni mashirika mengine duniani tumesema tumezungumza vya kutosha. Tukizungumza yule mama mkulima anaathirika. Tukizungumza wakulima wa majani chai, wakulima wa maharagwe, wakulima wote wa mahindi, ule uti wa mgongo wa uchumi wetu. Kwa hivyo sasa tumesema wacha tuone vile tutafanya implementation ya yale yote tunafanya ili tupate kumempower mkulima ili apate kujizungumzia, ili apate kufanya yale anaweza, kwa sababu hao watu wako na solution yao. Mkulima anajua yale mabadiliko yanatendeka katika shamba yake, shamba ya mahindi, shamba tu, wote wanaangalia yale kama theluji wanajua inakuja, lakini ni kutoka hapo basi tulisema wacha tukuje na program kama hapa Kenya. Program
Na Bwana Mithika, hapa Kenya munafanya nini kwa sababu ya muda labda?
hapa Kenya tumeshirikiana na wizara za kwanza, wizara ya finance, ya treasury, ya fedha, wizara ya washikadau wengine kufanya ile inaitwa FLLoCA, Financing Local Land Climate Action.
Na imekuja imepata support kubwa sana, na sasa tunaelekea, kulikuwa na mikutano, na unajua tofauti ya hiyo na yale yamekuwa yakifanyika ni kwamba hiyo ina target counties. Kwa hivyo kila kitu ile itafanywa, ile fedha itakuja. Saa hii tunatarajia kulikuwa na msururu wa mafunzo, majadiliano katika county, every ward iko na kamati. Kwa hivyo tunatarajia sasa kama kuna fedha itakuja sasa, hela ile itakuja itaenda ifikie, kwa sababu hiyo ndio tumekuwa na shida nayo. Kwa hivyo ndio tunasema inaitwa local land. Mwananchi ndiye tunataka ile kwa ile aongoze ile policy ya kiongozi wa taifa ya ile ya bottom up.
Aongoze mwenyewe pale chini.
Kwa hivyo sasa ni kama inafuata hata kabla bottom up ija kuja, sisi tulikuwa tumeanza kufikiria hayo mambo ya climate. Huwezi kaisolve kuisolvia huko juu, huko UN, huko African Union, hapa na at National Ministry of Environment iwezi kaizuia iseme sisi kwa sababu ndio wana mazingira, kwa sababu hiyo ndio shida tumekuwa nayo kila wakati, kwa sababu maneno yakikuja, oh, ni sisi.
Naam.
Hii maneno mabadiliko tabia nchi sio mambo ya environment ministry hii ya kuzingira watu wachache wanasema sasa ni sisi sasa tunashughulikia. Hii ni mambo ya ministry zote, na ndipo hata sisi tunaona tukitumia hii kubadilisha mawazo ya watoto wadogo, nafikiria hayo mabadiliko, kwa sababu tunataka kuinculcate kwa sababu hii shinda kulingana na wanasayansi IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change, wanasema hii maneno sio ya kuisha kesho. Hata tukipanda miti yote Kenya mzima, hii maneno haitaisha. Kwa hivyo ni lazima kuna ile inaitwa mitigation, tuhakikishe tumecorrect hiyo tumefanya, lakini lazima tufanye ile inaitwa adaptation. Na ndio hiyo tunafanya, tunahakikisha adaptation, actually creating awareness, kuhamasisha watu ni part, ni mojawapo ya mambo ya adaptation.
Ndio maana mnahamasisha vijana. Vana Hillary. Wewe kama Mtanzania umezungumzia tayari mikakati ambayo Bwana Idi hapa anayazungumza. Hii mikakati ambayo kwenu ambayo unahisi inafanya vyema, iwapo ingekuwa imejumuishwa katika mtaala wa elimu awali, ingesaidia kwa kiwango gani?
Iwapo ingekuwa imejumuishwa ingesaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu nadhani cha kwanza ili mtu uweze kukabiliana na tatizo ulielewe. Ukishalielewa ndipo ukabiliane nalo. Sasa nadhani ingekuwa imesaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kwa Tanzania kwa sasa hivi ukiangalia majanga yote ya asili ya zaidi ya asilimia 70 yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi na yanahusiana na mafuriko na mvua kubwa.
Kenya pia kuna hilo pengo. Juzi ndo tumemsikia Machogu akisema kwamba itaanza kujumuishwa kwenye masuala ya elimu. Ungekuwa masomo haya ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo unafunzwa sasa hivi katika Nairobi Summer School, ulifunzwa ukiwa sekondari ama ukiwa shule ya msingi, yangekusaidiaje Tanui?
Kwanza niweze kushukuru PACJA kwa kuwa kutoa programu hii ya Nairobi Summer School, kwa sababu kupitia programu hii Bwana Director ameongelea shughuli za FLLoCA, Financing Local Led Actions, na mimi pia ni mojawapo wa kamati ambazo tulichaguliwa kule ward level kushughulikia mambo ya FLLoCA, na ninashukuru sana kwa sababu imekuja ikapatana wakati nzuri sana ambapo tumekuja Nairobi Summer School, na Nairobi Summer School niweze kusema ni shule ambayo ni ya kipekee na inaweza kuwa ya kipekee dunia mzima, kwa sababu ukijaribu kuangalia zile academy ambazo zina advance mambo ya climate change ni chache sana, na ikiwa zina advance ni kiwango tu fulani ya their syllabus. So Nairobi Summer School ni shule ambayo imekuja kutu saidia haswa katika kutupea elimu kuhusu climate change, kwa sababu climate change ni dhana mpya na tunajaribu wote kulisoma. Na kukuja Nairobi Summer School itatusaidia sana kupata elimu kuhusu climate change ambayo tutasaidia pia wanajamii kule chini kuweza kufanya zile activities za locally led actions za adaptation na za mitigation. Na
Nyinyi mnafanya nini kando na mianzi?
kando na mianzi tuko katika maeneo ambayo kuna hizi tunaita landslides na pia terrain.
Kwa hivyo kuna maporomoko mingi hutokea upande huo.
Exactly. So tunahusisha pia wanajamii kwa ile tunaita sustainable land management and use, kwa sababu Ile gradient ya shamba iko inakubali erosion sana. So tunajaribu kupanda mimea pia ambayo inasaidia hiyo soil erosion, na hiyo ni part of ile tuliweka kwa action plan ya Financing Local Led Climate Action ambayo tulitengeneza wiki chache iliyopita.
Naam. Nirudi kwako kwa mikoko kabla nirudi kwa Bwana Idi. Swala la mikoko umelizungumzia pakubwa. Mimi kama mkazi wa Pwani nimeona mikoko ikikatwa kwa kiwango kikubwa, na ni tatizo ambalo liko katika ukanda mzima wa Pwani kuanzia Kiunga hadi Pemba hadi chini huko tunapoelekea Zimbabwe. Vipi tunaweza anza tena kuwaeleza wakazi umuhimu wa kuilinda mikoko kwa ajili ya vizazi vya baharini ama katika ekolojia ya baharini na pia wanadamu?
Tunaweza kuanza na vijana, kwa sababu ukielimisha kijana umeelimisha taifa na wanawake, kwa sababu wao ndio wamekuwa mstari wa mbele na ndio wamekuwa wakionyesha mabadiliko chanya. Kwa sababu unapoielimisha jamii ikishaelewa yenyewe sasa, ila pamoja na elimu iende sambamba na kuelimishana na kupeana mbinu mbadala. Kwa mfano mikoko tunaweza tukaitunza, tukaikuza, tukafuga nyuki, tukafanya shughuli nyingine ama weaving, basketry, pamoja yani shughuli nyingine alternative ili mtu asikate mikoko. Pamoja na hiyo kuna haja ya kuweka sheria kali, yeah, na kufanya patrol. Yeah.
Sheria zimekuwepo, lakini utekelezaji wa taifa la Kenya, sera na sheria hupitishwa bungeni, lakini zinapofika katika utekelezaji, hapo ndio sisi na wao tunaoshana mikono, sheria zinarudi katika maktaba.
Ni kweli, na kama mashirika kile kitu tunazungumzia wakati huu kwa nchi kama Kenya ni sheria mingi sana, zile zinaitwa policies, mikakati mingi sana, lakini ile inaitwa implementation zero. Na sio Kenya pekee, nenda kwa maktaba ya UN utapata heaps and heaps. Enda kwa maktaba ya African Union, policy is the best. Enda kwa maktaba hapa kwetu Ministry of Environment kadhaa. Enda kwa UN, UNEP hapa. Kuna juzi miaka 2 iliyopita tulikuwa na mkutano wa UNEP Africa Ministerial Conference ya Environment. Sisi yale yote matarajio yetu kama wanaharakati, civil society, mashirika ya kijamii, tulikuwa tuna mwaka nenda mwaka rundi, kila mwaka, hata saa hii, hata wakati huu tarehe 14 mpaka tarehe 18 ministers wa environment wako Ethiopia. Tulikuwa nao mwaka uliopita Senegal. Yale tu walikuwa waliongea hawatarudia tu, ni kuta na declaration nyingine, decisions zingine ambazo hawawezi implement. Kwa hivyo hiyo ndio shinda tuko nayo. Kwa hivyo tukienda na hivyo ndivyo tunataka, kwa sababu tunafanya vitu mingi sana policies, watu wachache pale juu, huyu ako pale Kobujoi ajui ni nini unafanya.
Kabisa.
Kwa hivyo kuna hiyo gap, ndio tunataka tukileta locally led climate action na all action development yote isipohusisha washikadau wote itakuwa na shinda kuimplement. Wakati mwingine hata hahitaji pesa, hahitaji pesa nyingi, lakini kama unihusishi mimi nitakuwa implementer itakuwaje? Kwa hivyo sasa ndivyo na ndivyo hayo mafunzo tuko nayo kwa hawa washikadau hawa vijana wako 300. Tunatarajia watakuwa active participants katika nchi zao. Kwa hivyo change, ile change sustainable haitoki huku Nairobi, inatoka mashinani.
Haitoki Addis Ababa wala haitoki Gigiri.
Haitoki Addis Ababa, haitoki New York, haitoki East African Community, inatoka kwa mwananchi. Kwa hivyo tukiempower hawa hasa kwa information, wajue yale mabadiliko, watakuwa solution. Ni sawa, pesa tunahitaji pesa, lakini hata hiyo pesa ikikuja, wengine wanasema inakuja inapotelea hapa hapa. Lakini sasa kwa mipango kama ya FLLoCA na hizo zingine, na kuhakikishia tutaweza kuona mabadiliko mengi sana yakitendeka huko.
Kwa sheria Kenya sisi na members of parliament mwaka kutoka 2009 tukatengeneza sheria ile haijawahi onekana dunia mzima, ina Climate Change Act 2016.
Inafanyiwa marekebisho saa hizi.
Inafanyiwa, lakini sisi tuko na shinda na hiyo mabadiliko, lakini mengine sio ya kuzungumzia hapa kwa sababu tumepeana mapendekezo yetu.
Na bila shaka.
Lakini hiyo sheria ilikuwa ile inaitwa the most progressive. Ndio sisi kama PACJA tunafanya kazi sasa. Uliona tulikuwa na rais wa Kenya ambaye ni chairman, mzungumzaji mkuu wa CAOSC, kamati ya African Union ya mabadiliko tabia nchi.
Wakahos.
Tulimwalika huko South Africa, Pan African Parliament. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Kenya imepiga hatua kubwa sana na ni example ya vitu huko Tanzania wanataka tupeleke hiyo sheria huko. Huko Uganda tumeanza kuzungumza through Pan African Parliament na wabunge wa Uganda ili waone vile watatumia hiyo sheria. Kwa hivyo ni mambo mengi sana tunaweza jifunza na wengine. Kwa hivyo sasa ile shinda tuko nayo vile unasema ni sawa sawa, tulikuwa na hiyo sheria, lakini hata wale wanapaswa kuimplement wameimplement venye inataka. Hapo ndio shinda iko na ndio shinda tuko nayo, kwa sababu tumekuwa na some tensions na Ministry of Environment, kwa sababu hii ministry ni mzuri sana, lakini wakati mwingine ni ile very conservative. Vitu zingine zile hata sisi kama washikandao tunataka ifanye, uwezi wapata hapo. Wanaenda, tukienda hivi wanaenda pande hii. Na nafikiria I think huko kunataka hata ni lazima kuwe na reforms.
Bila shaka tuwe na matumaini yataweza kubadilika. Kizazi chenu ni kizazi dijitali, kizazi cha Facebook, kizazi cha Twitter na TikTok. Vipi mnalenga kutumia platform hizi kuhakikisha kwamba ujumbe wa mabadiliko ya tabia nchi unaweza kufika kwa wengi? Wengi wako TikTok Tanzania, lakini ukiwapata vile wanavyofanya wazungumzie masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Bwana,
Mimi nina mpango wa kuendelea kusambaza haya ninayojifunza kupitia platform zangu za social media na za wenzangu, kwa sababu vijana ni rahisi sana kushawishiana na kuambukizana mambo. Kwa tunataka kuendelea, kwa sababu hata hivyo tumepiga hatua. Tanzania miaka mitatu nyuma, minne, ulikuwa ukimwambia mtu mabadiliko ya tabia nchi haelewi. Ila sasa hivi mpaka wabibi wazee tunavyofanya sisi policy advocacy, issues kubwa wanazoleta zinahusiana zote na mabadiliko ya tabia nchi, na wanakuambia kabisa tunataka labda tunataka mbegu, tunataka miundombinu ya umwagiliaji, yes, mbegu stahimilivu, kwa sababu Tanzania sasa hivi kuna ruzuku ya baadhi ya mbegu na mbolea.
mbegu stahamilivu.
Hiyo pia ni kutokana na mwamko wa wananchi. Wizara yetu sasa hivi ya kilimo ina bajeti kubwa, ni kubwa sana. Na juzi wakati wa kusoma bajeti waziri wetu alituambia kuna uwezekano wa kuiongeza zaidi ya pale. Miaka miwili nyuma tulikuwa na bilioni 290, lakini mwaka uliopita tulikuwa na bilioni 790. Mwaka huu imeombwa bilioni 900. Unaona hiyo ni progress kubwa sana.
Naam.
Na waziri mkuu mwenyewe akatuambia kuna uwezekano ikafika trilioni 1.27. Hiyo ni progress kubwa sana na inakuja kuaddress yale matatizo ya wananchi ambao wakulima wengi wanawake na vijana, Tanzania ndio wakulima wadogo. Wana kikubwa wanachotaka, wanataka mbegu stahimilivu, mbolea, huduma za ugani, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yamekuja na magonjwa mapya, wadudu wapya. Kwa hiyo wanataka wale maafisa ugani wawafikie, wawaeleze kero zao na watatulie. Kwa hiyo na vipaumbele vyote vya bajeti vinaelekea huko kutokana na mwamko mkubwa na pia kutokana na taasisi za kibinafsi, azaki, CSOs kufikisha na kuwa mstari wa mbele kusimamia hayo hasa za vijana.
Naam. Naam. Kwa dakika moja, umuhimu wa kutumia mitandao ya kidijitali kama Twitter na Facebook kusukuma ujumbe wa mabadiliko ya tabia nchi.
Shukran. Tajibu kwa njia mbili. Kwanza ni mitandao ya kijamii kama vile Twitter, na nizungumzie kama kaunti ya Nandi tuko na vijana ambao wako shabiki sana kwa sekta ya Twitter na wanatumia Twitter kuleta uhamasisho haswa kwa sekta ya kupanda miti, uhamasisho mambo ya climate change. Na tumekuwa na timu ambayo tumekuwa tukijenga, tunajenga familia na tunataka kufikisha huo ujumbe hadi kule grassroots.
Ya pili ni kwamba kama Kobujoi Community Forest Association tuko na team pia ambayo tunataka kuingiza mambo ya digital technology kwa climate change. So tuko na team ya vijana ambayo tunawafunza mambo inaitwa artificial intelligence na data science, kwa sababu tunataka watusaidie sekta ya disaster prediction na mambo mingi ya climate change, na tunatumai labda hivi karibuni wataweza kuwa na some of their work waweze kuonyesha vile wanatumia data science kupredict disaster using the Twitter charts.
Asante sana kwa sekunde 30, Bwana Mithika, neno lako la mwisho.
Langu la mwisho ni ujumbe wangu kwa vijana. Kuko na opportunities nyingi sana. Ukiona tulikuwa tumepata application kama 2000, kulingana na uwezo wa kifedha ile tulikuwa nayo, hatukuweza kuita wote, kuchukua wote, lakini kama hawa ni tutatumia wale wamekuja kufanya training zingine huko mashinani, kwa sababu tunatarajia vijana ndio nguzo na uti wa mgongo kwa taifa na kimataifa, na ile change tunataka itatokea kwao. Kwa hivyo ni hakikisho langu kwamba tutashirikiana nao, tutawasupport vile tunaweza, na ni lazima hii kauli mbiu, hii safari tuende pamoja.
Asante sana. Huyo ni Mithika Mwenda ambaye ni afisa mkuu wa shirika la Pan African Climate Justice Alliance PACJA, na vile vile tumekuwa naye Hilary Vana Msako ambaye ni mwanaraia ama ni raia kutoka taifa la Tanzania, ni mwanaharakati vile vile msomi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na vile vile tumekuwa naye Dominic Tanui kutoka kaunti ya Nandi ambaye amezungumzia kwa mapana. Ni kijana ambaye ameamua kuvalia njuga masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu wao ndio mti wa mgongo katika kuhakikisha suala hili linaweza kukabiliwa na kudhibitiwa vilivyo. Kufikia hapo sina la ziada, ila nikushukuru sana kwa kutenga wasaa wako kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Kwa heri kwa sasa. Mimi naitwa Suleiman Yeri, ungana naye Ali Manzu kwenye KTN Leo baadaye.